Kama una miaka zaidi ya 25, basi zingatia mambo haya matano makubwa ili usije ukajuta ukifika miaka 50. Jambo la kwanza, tazama mahusiano yako. Tazama mahusiano yako na namna ambavyo unavyoishi na marafiki zako, ndugu zako na yule uliye karibu naye. Jambo la pili, acha matumizi ya pombe. Kuna muda unatamani sana kunywa pombe na kulewa ili kupunguza mawazo. Ila katika kitu kikubwa ambacho nimejifunza ni kwamba pombe haina umuhimu wowote na ni moja ya matatizo makubwa sana kama bado unajitafuta. Jambo la tatu ni matumizi sahihi ya pesa. Nidhamu ya pesa ni moja ya kiungo muhimu sana katika kuelekea kwenye mafanikio. Kama unahitaji kujiimarisha kiuchumi, jifunze zaidi katika namna gani bora ya kuweza kutumia pesa yako katika kuishi na kutatua changamoto mbalimbali katika maisha yako. Gawanya pesa zako katika matumizi ya lazima na matumizi yasiyo ya lazima na akiba. Jambo la nne ni vyanzo vingi vya kipato. Ndiyo, kama una chanzo kikuu cha kipato, basi jiongezee na kingine, na uwe na chanzo kingine cha kipato katika kuboresha maisha yako. Chanzo kimoja cha kipato huwa ni hatari sana. Jifunze sana, simamia, pambania na uwe na uzalishaji wa faida ili kufanikiwa zaidi na kuwa na uchumi imara katika maisha yako. Jambo la tano, kuwa na furaha. Pata muda kwa ajili ya kuifurahia kila hatua ya maisha yako.